Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Ya, ni siku nyingine tena ya Novemba 9 mwaka huu 2018. It's a funky Friday. Nadhani wengi wetu tunamfahamu Wema Isaac Sepetu, malkia wa Bongo Movie huyo. Pia aliwahi kutoa taji la Miss Tanzania mwaka 2006. Wapili wake alikuwa ni Jokate Mwegelo na watatu alikuwa ni Lisa Jensen. Kipindi hicho kitambo kidogo. Sasa kipindi hiki ni kipindi kigumu sana kwa Wema Isaac Sepetu. Kama unavyojua, baada ya video ya faragha iliyovuja mitandaoni ya Wema Isaac Sepetu na future husband wake, kama unakumbuka, sasa makubwa yanamkuta Wema Isaac Sepetu. Mbali na hilo pia ni kufungiwa na bodi ya filamu nchini Tanzania, kutojihusisha na filamu kwa muda usiojulikana. Nakumbuka tu filamu ndo ugali wa Wema. Wema Sepetu ni mwigizaji na filamu ndo ugali wake. So huyu mtu lazima tu atakuwa na msongo wa mawazo. Ukiacha hilo pia ni kesi mahakamani ambayo imefunguliwa na TCRA. Just assume mtu kwanza unawaza kujaribia CV baada ya video ile ya faragha kuvuja. So unawaza watu wananionaje, watu hivi na hivi, bado hujakaa sawa, unafungiwa kufanya movie. Ugali wako unafungwa. Hujakaa sawa, kuna kesi mahakamani. Unahisi huyo mtu atakuwa na mawazo kiasi gani? That's why tunasema Wema Sepetu right now anapitia kipindi kigumu sana na ana msongo wa mawazo. Oh my God. So tumwombee Wema Isaac Sepetu aweze kurejea kwenye hali yake ya kawaida. That's why unaona siku ile ambayo alienda mahakamani alikuwa design fulani kama amekonda hivi. Sasa leo nikaona acha nikuletee madhara ya kuwa na msongo wa mawazo. Sio madhara tu, pia na jinsi ya kujihami kutokuwa na msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo unatupata sisi sote. Sisi sote tunapitia changamoto za hapa na pale. So lazima tuwe na msongo wa mawazo. Wewe hapo pia itakusaidia ujue madhara ya msongo wa mawazo, pia jinsi ya kukabiliana na msongo wa mawazo. Takuletea athari 8 za kuwa na msongo wa mawazo. Kwanza kabisa ni kuharibu mzunguko wa usingizi. Kuharibu mzunguko wa usingizi. Kwanza ya madhara juu ya msongo wa mawazo kwenye mwili ni kuvuruga mzunguko wako wa usingizi. Inaweza kuathiri vibaya juu ya ubora wa usingizi wako na kusababisha kukosekana kabisa kwa usingizi. Kama tunavyojua, usingizi ni sehemu muhimu ili kuhakikisha afya yako kuwa nzuri, na usingizi huweza kusababisha madhara hasi kwa afya yako ya akili na kimwili pia kama ukikosekana. Ukiona umekosa usingizi kwa sababu ya msongo wa mawazo, inapaswa umuone daktari. Athari ya pili ni kuvuruga mfumo wako wa chakula mwilini. Moja ya athari mbaya ya msongo wa mawazo kwenye mwili ni kuvuruga mfumo wa chakula, kuvuruga homoni, kupumua haraka na moyo kwenda kasi ni mambo makuu matatu ambayo huvuruga mfumo wa chakula na kusababisha tumbo kujaa gesi, husababisha maumivu ya tumbo, indigestion, kutapika na kichefuchefu. Athari ya tatu ni kupunguza kinga za mwili. Je, unajua msongo wa mawazo pia ina uhusiano mkali na kinga mbaya? Wakati unapokuwa na msongo wa mawazo, kiwango cha cortisol katika mwili wako pia kinaongezeka, ambacho kinaweza kubadilisha mabadiliko ya mfumo wa kinga. Aidha, ina uwezo wa kuzuia uzalishaji mzuri wa prostaglandin unaohusika katika kusaidia kazi yako ya kinga. Msongo wa mawazo utaathiri vibaya kinga yako, hivyo kuweka kwenye hatari kubwa ya maambukizi ya baridi na homa kali. Aidha, inaweza kuongezea nafasi ya kuwa na magonjwa mengine ya afya kama ugonjwa wa kisukari na ugonjwa wa moyo. So ukiwa na msongo wa mawazo unaweza kupata magonjwa mengine kama kisukari pamoja na ugonjwa wa moyo. That's why nimeona nikuletea athari za kuwa na msongo wa mawazo, then nije nikupe namna gani unaweza kujizuia kutokuwa na msongo wa mawazo. Ni somo zuri sana. Athari ya nne ni athari kwenye tishu za ubongo. Nina hakika kwamba sisi sote tunajua kwamba stress inaleta athari mbaya katika ubongo wetu, ambao ni moja ya madhara juu ya afya zetu. Inafanya hali yako kuwa mbaya zaidi. Aina yoyote ile ya msongo wa mawazo kwa kweli inaweza kusababisha usiweze kutumia mbinu za utambuzi ambazo hujulikana kudhibiti wasiwasi na hofu.
Athari ya tano ni kuzeeka kwa ngozi. Mbali na madhara mengine ya msongo wa mawazo, pia unaweza kuteseka kwa kuzeeka mapema. Wataalamu wanapendekeza kupunguza msongo wa mawazo kwa sababu inaweza kusababisha kuzeeka kwa ngozi. Kwa upande mwingine husababisha kuzeeka. Athari ya sita ni kuathiri moyo. So msongo wa mawazo unaweza kupelekea moyo kuwa affected. Hali hii itaweza kukuweka katika hatari kubwa ya maumivu ya kifua, shinikizo la damu, mapigo ya moyo kuwa haraka au ugonjwa wa moyo. Wakati wa msongo wa mawazo, mwili wako utatoa homoni ambayo inaweza kuharibu misuli ya moyo wako. Matokeo yake itaongeza kiwango cha mapigo ya moyo na kuzuia mishipa yako ya damu, na hivyo kusababisha shinikizo la damu. Wakati hutokea mara kwa mara kwa muda mrefu, shinikizo la damu inaweza kuongeza nafasi kubwa ya mashambulizi ya moyo au kiharusi. Watu wengi wana tabia za kupunguza msongo wa mawazo kwa kuvuta sigara, kunywa pombe kupita kiasi, kutofanya mazoezi au kutokula chakula kabisa. Tabia zote hizi sio tu inaathiri afya yako, bali hata akili yako pia inakuwa dormant. Athari ya saba ya msongo wa mawazo ni kupotea kwa nywele na kupelekea uwalaza, yani mtu kuwa na kipara. So msongo wa mawazo unaathiri nywele zako na kupelekea mtu kuwa na kipara. Huwezi kutaja madhara ya msongo wa mawazo ukaiacha hii. Hii ni athari ya kawaida ambayo wengi, wengi wale ambao wanapata msongo wa mawazo lazima wapate. Msongo wa mawazo husababisha athari mbaya kwenye mizizi yako ya nywele na hivyo kusababisha kupoteza nywele zako. Sababu ya nane na ya mwisho ni maumivu ya kichwa. Maumivu ya kichwa ni moja ya madhara nane ya msongo wa mawazo kwenye mwili. Hali hii hasa hutokea kwa sababu ya kemikali kama vile cortisol na adrenaline iliyotolewa na mwili wako wakati wa msongo wa mawazo. So lazima mtu apate maumivu ya kichwa. Naam, hizo ni athari nane za mtu kuwa na msongo wa mawazo. Kama tunavyojua, wengi wetu huwa tunachukulia kuwa na msongo wa mawazo ni kitu cha kawaida, lakini madhara yake ndo kama hivyo: kupata kisukari, shinikizo la damu, ugonjwa wa moyo na magonjwa mengine kadha wa kadha. Huenda madam, na maanisha Wema Isaac Sepetu, pia naye amepatwa na athari mojawapo kati ya hizo nane, cause naye ana msongo wa mawazo. Sasa nini ufanye ili uweze kujizuia kutopata huu msongo wa mawazo? Kwanza kabisa, usiweke malengo ambayo hayafikiki. Kuna watu wanajiwekea malengo makubwa sana, lakini kiuhalisia hawawezi kuyafikia malengo yale. So wanajaribu kutumia muda mwingi sana kuwaza ili kuyafikia malengo yale, lakini kiuhalisia hawawezi kuyafikia. Pili, jifunze kukubali changamoto. Kuna watu huwa hawataki kukubali changamoto. Umeachwa na mpenzi wako, mpenzi wako amekupiga kibuti, unawaza, unaacha kula. Oh my God. Kubaliana na hali na pambana na hali yako. Huwezi kupata msongo wa mawazo. Kwa nini unaachwa? Unawaza mwenyewe, end of the day unakufa. So hasara juu ya hasara. Tatu, fanya maamuzi pale unapopaswa. So maamuzi ufanye pale tu unapopaswa. Nne, kuwa na mipango. Ukiwa na mipango mizuri huwezi kupata msongo wa mawazo. Tano, usiweke jambo linalokusumbua moyoni. Kama kumpenda mtu usiliweke sana moyoni. Jaribu kulitoa taratibu. Ajapo kumsahau mtu ambaye unampenda, najua ni vigumu sana, lakini taratibu mtoe moyoni, utakuwa huru kabisa. Sita, jali mwili wako. Kuna watu wanafanya kazi kubwa sana, lakini kupata muda wa kula na muda wa kujali afya yake unakuwa shida. So jali mwili wako. Hayo ni mambo sita ambayo unaweza kuyafanya yatakusaidia kutopata msongo wa mawazo. So hata madamu wetu Wema Isaac Sepetu na mshauri afanye mambo haya sita, atakuwa salama kabisa. Uona yapi ya kusema juu ya haya? Niachie maoni yako na maanisha comment yako sasa kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Jina langu naitwa Middle Simba, MIDDLE3D3 Simba Young OG kabisa NCOZ. Unaweza ukanifollow sasa, na maanisha Instagram, Facebook na Twitter. Natumia jina moja tu nalo ni Middle Simba. Ukinifollow kule utakuwa umefanya cha maana zaidi. Sina mengi ya kusema.
Zaidi ya kushukuru wewe hapo kwa kunisikiliza mwanzo mwisho, and bye bye.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.